Karibu mtazamaji wa TBC1 katika tafakari yetu ya leo itakayotoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 39 mpaka ya 45. Yesu aliwaambia misali, Je, aliye kipofu aweza kumuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katikati ya michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yanayojaza moyo wake. Wapendwa taifa la Mungu, leo Injili tuliyoisikia inatutafakarisha kwa namna ya pekee, hasa kutupa misingi juu ya maisha yetu. Mara nyingi katika maisha yetu sisi binadamu tunakuwa wepesi zaidi kukosoa watu wengine, kuangalia kasoro za watu wengine, na tunaacha kasoro zetu zinakuwa na kukomaa katika maisha yetu. Hatari yake ni kwamba tunatengeneza taifa lililokomaa na kukithiri katika maovu. Na kwa sababu hiyo Kristu anatuambia tujitahidi kutenda yaliyo mema, tujitahidi kujichunguza katika maisha yetu, tujitahidi kujua wapi tulipokosea ili tuweze kumrudia Mungu. Na tunapotenda mema, basi wale wanaotuangalia, wale wanaotuona wanaiga mambo mema yatokayo katika mioyo yetu, yatokayo katika maisha yetu, yatokayo katika maneno yetu. Ndiyo maana Kristu anatuambia kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Mwalimu anatakiwa awe na uelewa zaidi ili mwanafunzi aweze kuchota mengi kutoka kwa mwalimu. Fundisho la pekee lingine tunaweza kupata basi kama viongozi mbalimbali wa kidini, wa kisiasa, tujifunze katika hili. Tutambue lengo la maisha yetu ni nini na tuweze kuwaongoza wenzetu vyema ili wote tufikie huo ukamilifu. Tumsifu Yesu Kristo.